Kwa furaha kabisa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa uzima, kwa kutujalia siku nzuri nikaweza kuwakuta mkiwa wazima hapa Wizara ya Viwanda na Biashara, mkiwa na nyuso za furaha, na kama Mheshimiwa Kakunda alivyosema, leo hii amenikabidhi stafu ya viwanda na biashara yenye afya nzuri na sura za kutabasamu. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Tumekuwa tukisema kwamba hii wizara ndiyo driving force ya azima ya nchi yetu kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Azima ambayo ndiyo tunaamini itatufikisha kwenye kuwapeleka Watanzania kwenye kipato cha kati. Pia nitumie nafasi hii kipekee kabisa nikushukuru sana kakangu George Kakunda, mbunge wa Sikonge. Kwa kweli umefanya jambo la kiungwana na la kiubinadamu sana. Umenikabidhi ofisi kwa upendo, umenipa ushauri mzuri na nyaraka ambayo imesheheni mambo mazuri na ushauri nimeipokea. Nitaisoma from the beginning to the end na nikuhakikishie ushauri wako nimeupokea na nitaufanyia kazi pamoja na mambo mengine ambayo yatajitokeza in the process of doing the work, lakini nitaanzia ulikoishia kama ulivyonikabidhi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Mimi sina cha kukupa zaidi ya kusema umenisaidia kuanza vizuri, maana mwenzako kama ulivyosema hauko obliged kutoa ushauri ambao uko detailed kwamba mdogo wangu umekuja unapokea kijiti, lakini kwenye ofisi yangu kulikuwa kuna moja, mbili, tatu. Wewe utaangalia unaanzia wapi, lakini niliyokuachia ni haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Kakunda nakushukuru na nakushukuru kwa natural linkage ulioifanya kunikabidhi watumishi wenzangu upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na mimi nakuhakikishia kama nilivyosema, I believe in teamwork. Sisi ndio tuta create value ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaitegemea. Sisi ndio tuta create value ambayo Watanzania wanaitegemea. Siwezi kuifanya, naweza nikawa na mikakati mizuri, nikaja na vision nzuri, lakini peke yangu siwezi kui execute nikafika. Ninawategemea sana. Tuungane kama timu ili tuweze kumsaidia rais wetu, tuweze kuisaidia nchi yetu. Lakini pia nishukuru sana naibu waziri Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, mamangu, mimi tuseme nimerudi kwenu. Mheshimiwa naibu waziri, tulifanya kazi wote nikiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, kipindi kile na uwekezaji ikiwa ni sehemu ya wizara hii. Na nyinyi wengi wenu tunafahamiana. Kwa hiyo niseme nimerudi nyumbani. Yale ambayo tulikuwa tunajadiliana kwenye kamati, sasa tuna muda mzuri wa kuyatekeleza pamoja. Na niwahakikishie sijabadilika, ni yule yule, yale yale ambayo nilikuwa nasukuma kwenye kamati, mtaona nikiyarudisha sasa hivi tena, na muda mzuri kabisa wa kuwa na nyinyi masaa 24 kila siku, kila wiki, kila mwezi, kuhakikisha tunasimamia vipaumbele ambavyo tayari nyinyi mmeshaviweka, na pale ambapo mmefikia na mimi niongeze vya kwangu, lakini kwa pamoja tuweze kuisaidia nchi yetu na hii azima ya kujenga uchumi wa viwanda. Mimi niwape pole kama na mimi nilivyopewa pole, lakini pia niwape moyo. Mimi kusema ukweli niko excited na hii wizara kwa sababu ina changamoto nyingi na nyinyi mnafahamu, lakini pia changamoto ni fursa ya kufikiria outside the box, kuwa creative, kuwa innovative, na ukiweza kutatua changamoto ukawa energetic, ukatumia innovation. Na bahati nzuri wizara hii ina wasomi wengi sana, na mheshimiwa, nadhani alikuwa mheshimiwa naibu waziri amesema ile knowledge iliyopo na mimi nikiongezea kilichopo, naamini tutafika. Ninaamini tutaweza kumsaidia rais wetu ajue kwamba kweli Wizara ya Viwanda mmejipanga kuleta mabadiliko ninayoyataka.
Kuleta mabadiliko ambayo wananchi wetu wanategemea. Kwa mimi ni wape pole, lakini pia niwape moyo kwamba kuwepo kwa changamoto nyingi pia ni fursa kwetu sisi ku justify presence yetu katika hii wizara. Mimi binafsi linani excite sana kwamba nimekuja kwenye wizara ambayo itanipa na fursa ya kufikiria na ku brainstorm na nyinyi, na mimi huwa siamini katika kufeli. Na kwenye upbringing yangu watu walikuwa wananiambia you are too ambitious, lakini ambitious ndio inakudrive. Ukilenga mapana ukafikia hata 40%, 40% inakuwa ni kubwa kuliko yule aliyelenga kidogo akapata yote 100. Kwa hiyo katika life yangu na ndio falsafa yangu, huwa siamini katika kufeli. Kwa hiyo naamini na nyinyi mkizingatia hiyo falsafa tutaweza kwenda vizuri.